Walianza kujenga, baadaye tulipokuwa kuja kukagua tukagundua kwamba kuna madhara, kuna nani, matatizo mengi, mapungufu hasa kwenye milango pamoja na rangi ambayo walipaki, kwa sababu rangi baadaye ikaanza kuchubuka yote. Mimi nikasema hawa jamaa waitwe, baada ya kuona kwamba hakuna kitu kinachoendelea, kila mtu anarushia mpira huyu, ikabidi niwaite ofisi ya mkandarasi ambaye ni Malagarasi na hao Medical team na mkurugenzi na injinia wake.
Medical team.
Tulikaa tena hapa hapa tukakubaliana cha kukifanya kwamba wale wapewe fedha ili waanze kufanya haya mapungufu. Juzi juzi alikuja wa medical team akilalamika kwamba yale tuliyokubaliana yote hayajafanyaje, hajafanyiwa kazi hata kidogo.
Kwa majina anaitwa Dr. Mahamudu Mitenda, ni mganga mfawizi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya Kasulu. Hili ni jengo la upasuaji, yani theater. Malengo yake ni kuwasaidia wale wagonjwa ambao wana changamoto ambazo zinatibiwa kwa njia ya upasuaji. Matibabu yapo mengi, kuna matibabu ya kutumia dawa, lakini pia kuna matibabu ya kutumia upasuaji, kwa njia ya upasuaji. Kwa hiyo lengo kuu la hili jengo ni kuwasaidia wale wagonjwa wote ambao wana shida ama changamoto ambazo zinatatuliwa kwa njia ya upasuaji. Na kabla ya kujengewa hili jengo, hospitali mpaka sasa hivi, kwa sababu bado halijaanza kutumika, hospitali inatumia jengo la upasuaji ambalo lipo kwenye wodi ya wanamama, yani maternity. Lakini ikitokea dharura ya wagonjwa wanaume ambao ni dharura kweli inahitaji upasuaji wa haraka, pia tuna kwa ajili ya kusave life huwa tunatumia hilo hilo jengo, manake tunafanya upasuaji kwa jengo la maternity, then mgonjwa tunamhamisha kumpeleka kwenye wodi ya wanaume. Kwa sasa hivi tunatumia jengo la maternity kwa ajili ya upasuaji, na endapo jengo hili litakamilika, manufaa yake yatakuwa makubwa sana kwa upande wa hospitali. Kwanza tunatarajia kwamba wananchi ambao wanazunguka maeneo haya na Kasulu kwa ujumla watanufaika, lakini pia tutapunguza rufaa na usumbufu kwa wagonjwa kutoka Kasulu kuwapeleka sehemu nyingine mbali ambazo ni za mbali, kama sometimes tunapeleka wagonjwa Bugando, Maweni. Kwa hiyo itapunguza gharama kwa wateja wetu ambao tunawahudumia kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kufuata huduma.
Hospitali yetu ya halmashauri ya wilaya katika masuala yote ya upasuaji, na ametueleza kwamba kwa sasa hata wanaume wanalazimika wapelekwe kwenye jengo la wanawake, kitu ambacho si sawa. Kwa hiyo kuna adha ambayo wagonjwa wetu ambao ni wateja wetu wananchi wanaipitia kutokana na uzembe ambao umesababishwa na mkandarasi hapa. Lakini sote tumeona, tumetembelea huko ndani, kuna mitambo ambayo serikali imeleta inashindwa kufanyiwa installation kwa sababu jengo halijakamilika. Ukiangalia taarifa, jengo itakuwa liwe limeshakabidhiwa muda mrefu na liwe limekamilika. Lakini tunaona hapa pamoja kwamba mkuu wa wilaya alielekeza walipwe, wamelipwa, lakini bado hawajaja kutekeleza maelekezo aliyopewa na mkuu wa wilaya. Mimi nafikiri hii ziara iazimie. Mkandarasi huyu ni mwenzetu, yuko hapa Kasulu. Akiumwa akiwa kwenye kazi na yuko hapa anatekeleza miradi mingi kweli hapa, si ndio? Akiumwa anakimbizwa hapa. Hujajua ni shida gani? Jengo ambalo linatakiwa limuuguze ni hili, si ndio jamani? Sisi tuko kwenye kazi, tukiumwa tunakimbiza hapa. Kwa hiyo hapa ni muhimu kwetu sote.